Asante sana, karibuni sana. Mimi naitwa Onesmo Kenneth, ni mtendaji wa CropLife Tanzania. Na CropLife Tanzania ni chama cha watengenezaji, wasafirishaji, waingizaji wa viuatilifu nchini, na tuna wanachama nchi nzima, na hata hapa leo tupo kwa mwanachama wetu Farmbase Limited, ni mwanachama mwanzilishi wa CropLife. CropLife imekuwepo kwa muda tangia mwaka wa 89 ikiwa inafahamika kama Agricultural Agrochemical Association of Tanzania AAT, na ilipofika 2003 basi ikabadilishwa jina na muundo kidogo, kaitwa CropLife Tanzania. Kwa kuwa sisi tunajishughulisha na masuala ya afya ya mimea kwa maana ya viuatilifu, tunafanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi ya msajili wa viuatilifu na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, kwa sababu hata kwa sasa kwa mujibu wa sheria mpya ya afya ya mimea ya mwaka 2020, msajili wa viuatilifu sasa hivi ni mkurugenzi wa mamlaka. Kwa hiyo tunafanya kazi na mamlaka kwa ukaribu sana, na kwa sababu viuatilifu vyote vinavyotumika nchini lazima visajiliwe na mamlaka, vifanyiwe majaribu ama majaribio samani, na baada ya hapo visajiliwe. Kwa hiyo mchakato mzima huo unasimamiwa na mamlaka, na hata baada ya kusajili, kusimamia matumizi, bado mamlaka ndiye anahusika kwa kiasi kikubwa. Na uhusiano wetu na mamlaka unaendelea kuongezeka ama tunaendelea kujenga uhusiano mwaka baada ya mwaka. Sasa hivi tunaona uhusiano wetu ukaribu sana, na tunafanya kazi kwa ukaribu sana, na tunaona matokeo ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na mamlaka. Tasnia hii inakuwa kwa kasi. Sensa ya kilimo inasema kwamba matumizi ya pembejeo bado ni chini ya asilimia 30. Sensa ya kilimo ya mwaka 2020, 19-20. Matumizi bado ni chini ya asilimia 30. Lakini ukiangalia nchi ya Tanzania, utafiti wa shirika la kilimo na chakula duniani inasema kwamba Tanzania ndiye mtumizi wa pili katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, baada ya Afrika Kusini katika matumizi ya viuatilifu. Nadhani wanakadiria kwamba Tanzania tunatumia kama tani 46,000. Sasa ukiangalia ukubwa wa tasnia hii unaona kwamba kuna haja kubwa sana ya kufanya kazi karibu sana na mamlaka ili kwanza matumizi haya yawe salama, lakini pia uingizwaji na usambazaji uende kwa njia ambayo itawezesha viuatilifu hivi kupatikana ili angalau kuongeza tija katika kilimo. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu tunaona kwamba viuatilifu vipya vilivyosajiliwa vipya tu ni kama 600 na kwa mwaka huu, na hivyo sasa ina maana kwamba kuna wigo mpana, pamoja na kwamba vilivyosajiliwa sio lazima viwe ndio hivyo ambavyo viko madukani, kwa sababu baada ya kusajili kuna pia vilivyoruhusiwa, baada ya kuruhusiwa kuna kusajili na kulipia na nini. Kwa hivyo inawezekana vikapitishwa 600 na labda watakao kwenda kulipia na kusajili wakawa chini ya hapo. Lakini yote kwa yote ni kwamba wigo sasa mpana wa kusimamia afya ya mimea na kudhibiti visumbufu upo. Lakini pia mwaka huu tunaona kwamba tumepokea pia imesajiliwa viuatilifu hai kama 35 kama sijakosea. Haya pia ni maendeleo makubwa, maanake hapo nyuma kusajili viuatilifu hai ilikuwa Sio kazi ndogo, lakini naona mamlaka sasa hivi kwa sheria mpya mambo yameboreshwa na basi viuatilifu hai pia vimesajiliwa. Sisi tunafurahia usajili wa viuatilifu hivi 35 viuatilifu hai kwa sababu kama nilivyosema, kuna dhana kwamba viuatilifu hai na viuatilifu vya kemikali vinakinzana, ama kwa Kiingereza tunasema mutually exclusive. Sisi tunafikiri kwamba sio kweli, sio, not necessarily, kwa sababu mkulima anahitaji wigo mpana wa mbinu za kudhibiti visumbufu, na udhibiti wa visumbufu unaanzia mbali. Kulingana na huu utafiti waliofanya shirika la Umoja wa Ulaya, kuna kitu kinaitwa Farmer Toolbox, kwamba mkulima ana wigo wake ukoje anapotaka kudhibiti visumbufu, nini kinapatikana katika mazingira yake ambacho kinamsaidia kudhibiti visumbufu. Hivyo anatakiwa awe na zaidi ya majibu, zaidi ya jibu moja ama zaidi ya mbinu moja, ili ajue kwamba hichi na hichi na hichi, basi awe anaweza kufanya uchaguzi ama machaguzi anapofanya manunuzi ama anapotafuta mbinu ya kudhibiti visumbufu. Kwa hiyo kunaweza kuwa ni mbinu za kemikali, mbinu za kilimo hai, mbinu ambazo zinahitaji kununuliwa, mbinu zisizohitaji kununuliwa. Yaani kuwe na, unaanza mbali, unaanza kuanzia mbegu na kwenda kwenye mbolea. Kwa mfano mkulima anapotumia mbegu bora ya zao ambalo analiotesha, ile mbegu inaweza kuwa inastahimili magonjwa kuliko mbegu nyingine. Kwa hivyo kwa kutumia mbegu bora tu inaweza kumpunguzia gharama ya kutumia labda viuatilifu, maanake sasa ule mmea unastahimili magonjwa. Kwa hivyo sasa unasema kwamba sio lazima usubiri mpaka upate magonjwa ndio upate viuatilifu. Unasema hapa tumia mbegu ambayo ni bora. Kwa hivyo sasa ukiongea kuhusu Farmer Toolbox ama ukiongea kuhusu wigo mpana wa mkulima, basi unagundua kwamba tunahitaji kila aina ya mbinu, ila mkulima achague kinachomfaa kwa wakati ule. Tuseme mfano, kesho unaweza kugundua kwamba viuatilifu vya kemikali wadudu wamejenga usugu, haviwezi kufanya kazi tena, alafu hamna mbinu nyingine tena, huyo mkulima anakuwa anapata hasara. Anaweza kukuta siku moja viuatilifu hai vinashindwa kufanya kitu fulani, afanye nini? Kwa hivyo mimi naamini kwamba ni vizuri na ni muhimu tuendelee kuwa na mbinu mbalimbali, na hata ikiwezekana vyuo vyetu hivi vya kilimo na sehemu nyingine wale wanafunzi wajitahidi kubuni, kama juzi tuliokwenda kuzindua kile kiwanda cha viuatilifu hai. Tuwe na viwanda kama hivyo vingi, na tuwe na hivi vingine vingi, na tuwe na viwanda vinavyotengeneza viuatilifu kemikali nao vingi. Basi baadaye sasa mkulima anakuwa na wigo mpana wa kuchagua mbinu za kudhibiti visumbufu. Kwa hivyo sisi katika kufanya kazi na mamlaka kwa mwaka huu tumeona mafanikio makubwa. Pamoja na wigo mpana wa usajili ambao tumekuwa nao mwaka huu, lakini tumeshiriki katika matukio mbalimbali. Kuna yale mambo ya kisera ambayo tunafanya kazi na mamlaka, na namshukuru sana mkurugenzi mkuu wa mamlaka kwamba tumekuja na mbinu nzuri sana kufanyia kazi masuala ya kisera. Tumetengeneza kikosi kazi cha pamoja. Kile kikosi kazi kina wataalamu kutoka sekta binafsi na kina wataalamu kutoka mamlaka, na kwa kila robo tunakutana. Na katika vile vikao, nashukuru sana, kuna mambo ambayo tumeweza kuyafanyia kazi. Kuna mambo ni ya kitendaji tu, kuna mambo ambayo yanahitaji mpaka mabadiliko ya sheria. Kwa hivyo kuna katika kukaa, tunakaa tunajadiliana, mfano mambo ya kusajili kwa mambo yale ya vipimo kwenda maabara, tumegundua kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kufanya tofauti sana, na kweli sisi tunashukuru kwamba kila tunapoongea mamlaka wanatusikiliza na tumefanikiwa katika ngazi hiyo. Pia nadhani katika mwaka huu kulipokuja swala la kanuni za sheria, katika mahusiano haya ambayo tunakuwa nayo na mamlaka, Mamlaka ilitutafutia nafasi ya kutusikiliza. Tulikaa na wale wataalamu wa kanuni, tukawapa mawazo yetu, tukawapa andiko, wakapokea. Pamoja na kwamba bado kilichotokea inawezekana sisi tunaona kwamba kuna maeneo ya kuboresha, lakini angalau tulipata nafasi ya kusikilizwa na hata ya kuboresha hayo. Mimi naamini kwamba bado kutakuwa na nafasi ya kutusikiliza ili yale ambayo yapo kwenye kanuni ambayo bado sisi kama sekta binafsi tunaona kwamba kuna maeneo yanatuminyaminya, nafikiri kwamba yanaweza kufanyiwa kazi. Lakini pia mwaka huu pia tumefanikiwa kwenda bungeni kupeleka ombi la kuangalia mapendekezo yetu, tukapeleka mapendekezo kwa ajili ya makampuni ya ndani, wazalishaji wa viuatilifu wa ndani. Kwa kweli walikuwa ushindani ulikuwa mgumu sana kwa viuatilifu vya ndani vinavyotengenezwa na kampuni ya ndani ukilinganisha na makampuni ya nje. Na pia tunashukuru sana serikali imetusikiliza. Kuna mabadiliko ambayo yamewekwa tayari kwenye mswada wa sheria ya fedha mwaka huu na bajeti ya fedha, bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha. Kuna mabadiliko ambayo kidogo yalipokelewa. Lakini pia katika masuala ya kanuni tumefanya kazi kubwa sana, kubwa sana katika suala la viuatilifu vyenye madhara makubwa, HHPs. Hili ni jambo ambalo lilikuwa ni gumzo duniani na ni jambo ambalo limevutia hisia sana kwa pande nyingi. Wanaharakati wa sekta binafsi, wazalishaji, wakulima. Kumekuwa na mambo mengi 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 mengi, lakini hatukutaka kwenda tu kwa yale ambayo yanasema mtaani. Tulifuata njia ambayo ni sahihi. Tumekaa mamlaka, tunamshukuru sana mamlaka. Angeamua tu kwamba mimi nafanya, mimi ndio mamlaka, kuanzia leo naondoa viuatilifu hivi. Hapana, ametupa nafasi, ametuvumilia, tumekaa, tumejadiliana sana, tunatafuta njia ya kisayansi ya kupambana na viuatilifu visivyo na viuatilifu vyenye madhara makali na madhara makubwa, na mpaka tukafikia angalau sasa hivi tunaona mwanga kwamba tunakwenda kuwa na mfumo ambao unakubalika kwa pande zote mbili utakaotumika kuondoa sokoni viuatilifu vyenye madhara makubwa. Na ikaeleweka tofauti. Nadhani watu wakaelewa kwamba CropLife na wanachama wake wanapingana na jambo la kuondoa viuatilifu vyenye madhara makubwa, lakini sisi kusema kweli, mamlaka ilitolewa, sisi hatuna pingamizi. Tulichokuwa tunatafuta, tutengenezeni mfumo utakaotumika kuondoa viuatilifu hivi sokoni, sisi tukaondoa tu alafu kesho tukaingia tena kwenye tatizo lingine. Na nadhani tumefika pale pazuri. Tutakapokutana kwenye kikao cha wadau kwa pamoja, nadhani sasa itasemwa kama ni mkurugenzi mkuu ama waziri, angalau itasemwa sasa tumekubaliana kwenda kwa njia ipi. Pamoja na hayo, kuna changamoto za hapa na pale, kuna zile za mara moja, uingizaji wa viuatilifu. Kama juzi tumekutana na changamoto ya TBS, mara moja tukamwandikia mkurugenzi, mamlaka ikatusaidia, tumeongea na TBS, angalau ametupa suluhisho la muda na wanachama wetu wamefurahi kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linawapa tatizo sana, lakini kwa mara moja tu tukapata suluhisho la muda, wakati tunatafuta sasa kukaa pamoja na TBS na kuongea kuhusu swala hili ambalo hao walitaka pia kulifanyia kazi. Nadhani nia yao ni njema, tumewaelewa, lakini tukikaa pamoja hivi tunapata suluhisho la pamoja, na kweli ni suluhisho ambalo linakuwa linadumu. Hivyo basi katika masuala ya kisera kuna mambo mengi, lakini kwa sababu tumetengeneza mfumo kwamba kwa robo mwaka tunakaa pamoja kama ile technical working group ama ile kamati ya pamoja, kamati kazi ya pamoja, huwa tunapitia yale masuala ambayo yanagusa tasnia yetu. Pamoja na yote hayo, pia kuna yale masuala tunasema kwamba masuala ya kusimamia tasnia yenye tasnia salama, ama kufanya tasnia yetu kuwa tasnia inayojali mazingira na afya walaji.
Sijui kwa neno moja tunahitaje, kwa sababu kwa Kiingereza tunasema stewardship. Ni kama sasa tasnia inatangulia mbele kuhakikisha kwamba sekta ama ya kilimo inakuwa ni sekta salama, na kuna mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya kama CropLife pamoja na mamlaka kuhakikisha kwamba tunajenga sekta endelevu ya kilimo ama tasnia endelevu. Na moja ni mafunzo. Kwa kweli tumegundua kwamba wakulima bado sana wengi mno wanahitaji mafunzo, mafunzo ya matumizi ya viuatilifu, mafunzo ya vitu vingi. Na kwa mwaka huu sisi mafunzo hatufanyi wenyewe, wala sio kwamba kampuni moja inaondoka inakwenda kufanya mafunzo yake huko. Hapana, sisi tunapanga mafunzo alafu wanashiriki wanachama kama wapo, na mafunzo yanasimamiwa na mamlaka. Hivyo tumefanya mafunzo sehemu mbalimbali, Kilimanjaro, Morogoro. Najua kwamba mamlaka imefanya mafunzo mengine huko kwenye sekta ndogo ya korosho. Na yale mafunzo yote tunayofanya sisi tunamuomba, mara nyingi tunatumia wakufunzi wa kutoka mamlaka, na mamlaka anakuwa anasimamia yale mafunzo kuhakikisha kwamba kinachopelekwa kwa wakulima ni sahihi na sio swala la kujitangaza. Unajua pia sisi tunaweza kujipendekeza tukajitangaza, maana tuna uwezo huo, tukafanya matangazo tu, lakini mkulima asipate chochote. Kwa hivyo tumefanya kazi kubwa sana, na nadhani mwakani tutafanya zaidi, maana bado yani kila mtu akisimama, mafunzo, elimu, elimu, elimu kwa mkulima. Kwa hivyo bado tutajitahidi sana kufanya hili. Kingine ambacho tumefanya na mamlaka, tumekuja na swala la kusimamia matumizi bora ya viuatilifu na utekelezaji bora wa vifungashio, ama tunaita container management. Tumeanza tulipo buni mradi huu, sisi tuliwaza tu katika kukusanya vifungashio, lakini tumegundua kwamba kabla hujakusanya vifungashio kuna kazi kubwa sana ya kufundisha wakulima juu ya vifungashio, kwa sababu walikuwa hawaelewi. Juzi kuna Masai moja tumemwona Morogoro, barabara kwenda Dodoma, amebeba maziwa kwenye kifungashio cha viuatilifu. Kwa hivyo hao ndio wanatumia viuatilifu. Tusipowafundisha madhara ya kutumia vifungashio viuatilifu kwenye matumizi ya ndani au jinsi ya kuteketeza vifungashio, hatuwezi kuanza kukusanya tu. Lengo ni kukusanya na kuteketeza katika hali ambayo inakubalika na ambayo inajali mazingira na afya ya walaji na mimea. Lakini kabla hatujawafundisha hawezi kufanya hivyo. Hivyo tumeanza kufanya mafunzo, tunashirikiana na wadau wengine kama SAGCOT na wengine watakuja, tutashirikiana nao, lakini tumeanza kuwafundisha jinsi ya kuteketeza vifungashio. Unaambia mkulima kwamba ukishatumia chupa ile unatakiwa uisuze mara tatu, anasema mimi sikujua hilo. Unaambiwa unatakiwa uitoboe, hakujua hilo. Kwa hivyo tumeanza mafunzo yale, lakini lengo letu pia tujenge vituo vya kukusanya. SAGCOT ameanza na vizimba, amejenga vizimba, lakini vizimba havitoshi. Sisi tunataka kutengeneza vituo kwamba vikitoka pale kwenye vizimba vinakwenda wapi? Tunakwenda kwenye kituo, kama tunavikatakata, tunavitengeneza, vinaminya, vikae kwenye size ambayo vinaweza kusafirishwa, na tunaamini kwamba kuna makampuni ambayo yangeweza kuchukua vile vifungashio wakafanyia vitu vingine, kutengeneza vitu ambavyo sio vya matumizi ya ndani, vya plastiki. Kwa hivyo kama kuna vile vya vyuma pia tutafanya hivyo, lakini kitu cha kwanza visafishwe ili vikae katika hali ambayo hamna hatari. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tumeanza na tumeshirikiana pia na mamlaka katika kutoa mafunzo, na hata tutakapokuwa tunajenga kituo cha kwanza tumeshafikiria kwamba tutaiweka wapi, tutakiweka wapi na kitakuwaje. Kwa hivyo mwakani nadhani mpaka mwezi wa 6 tunaweza tukawa na kituo cha kwanza cha cha kukusanya sasa vifungashio hivyo na kuvichakata ili viende kwenye matumizi mengine. Kazi nyingine kubwa ambayo tumefanya na mamlaka ni kazi ya bidhaa ghushi, anti counterfeit. Kwa kweli hapa tumefanya kazi kubwa sana mamlaka. Kama mnakumbuka kwa mwaka huu, mimi binafsi nakumbuka kuona kwenye TV habari kama sio 4 3 za kukamatwa kwa bidhaa zisizokuwa na ubora, na zile bidhaa zimekamatwa na mamlaka. Nakumbuka kesi ya Tunduma, nakumbuka kesi ya Moshi, nakumbuka kesi ya Kibaha, nafikiri kuna kesi nimeiona kanda ya Ziwa pia, kitu kama hicho. Na sisi tunaamini kwamba mamlaka mwenyewe hawezi, inabidi tufanye kazi naye kwa ukaribu, na kwa sababu sisi pia tunazunguka huko, kila tunapopata taarifa hizi tunamuita mamlaka, mamlaka anapopata taarifa hizi, maana yake katika bidhaa inayogushiwa pia kuna mwenye bidhaa ambaye ni kampuni ambaye ni mwanachama. Kwa hivyo kama kuna mtu amegushi bidhaa za Farmbase huko, Farmbase inabidi ajue pia. Kwa hivyo sisi huwa tuna mamlaka wakiona wanatutoa taarifa, lakini na sisi tukiona tunamwambia mamlaka, maana sisi hatuna nguvu za kukamata. Kwa hivyo tumefanya kazi nzuri sana na tumeona kweli sasa hivi elimu hii ya bidhaa gushi na kazi ya kukamata na wakaguzi wa mamlaka walioko huko mikoa mbalimbali, kwa kweli sisi tunawapongeza sana, tunawashukuru kwa kweli, wamefanya kazi kubwa na tunaona matokeo yake. Sisi tunaamini kwamba tutaenda kufanya nao kazi na mwaka ujao naamini kwamba mambo yatakaa tofauti kidogo. Kitu ambacho pia tumegundua katika vikao vyetu, tumegundua kwamba swala la bidhaa gushi ni swala ambalo linahusisha mamlaka mbalimbali, na kila mamlaka anafanya kazi kwa muda wake. Sasa tukaona kwamba kuna haja pia ya mamlaka hizi kuja kukaa pamoja, tuambizane, kila mtu anafanya kazi kwa sheria yake, kila mtu anafanya kazi kwa kanuni zake, kila mtu anafanya kazi kwa watu wake na miundombinu yake. Sasa sisi tunasema kwamba kuna haja ya mamlaka zile kukaa pamoja, tueleweshane. Mimi sheria yangu inafika hapa, sheria yangu inafanya hichi, kanuni zangu zinaruhusu hichi, watu wangu wako sehemu fulani, ili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo hilo tumeshaanza kuongea na mamlaka tofauti, na mwakani tunaamini kwamba tutakuwa na kikao cha kwanza cha kitaifa cha mamlaka zote zinazohusiana na bidhaa gushi, haswa bidhaa za viuatilifu. Lengo tuelewane, lengo tupange kwa pamoja, alafu tuone sasa tunafanyaje kazi, kwa sababu unaweza kukutana na bidhaa gushi viuatilifu, lakini wewe ni TRA, anasema kwa adidu zako za rejea sio kazi yako, lakini inapoteza inanyima nchi mapato. Kwa hivyo tukiangalia jinsi ya kufanya kazi kwa pamoja, mimi naamini kwamba tutatoka na kitu kizuri zaidi. Kwa hivyo katika swala hii, kampeni hii ya kupambana na bidhaa gushi, sisi tunakwenda hatua inayofuata. Tunaomba sasa mamlaka zikutane ili tukubaliane kuanzia ukamataji, kuanzia tu ile doria mpaka ukamataji mpaka kwenda mahakamani, tufanye kazi kwa pamoja. Lakini pia kwenye swala la bidhaa gushi sisi tunatambua kwamba sio swala la Tanzania tu. Wanaogushi bidhaa wako kila mahali. Kwa hivyo kwa mwaka huu tumeanza sisi kama nchi za Afrika Mashariki kufanya kazi kwa pamoja. Tuwaite wale zile mamlaka zinazofanya kazi mpakani, pande zote mbili za mpaka, wakae pamoja, waongee, waambizane changamoto nini, wakubaliane mikakati ya kusimamia bidhaa hizi. Na sisi tunaamini kwa viuatilifu tutaongoza njia. Baada ya sisi wanaweza wakaja watu wengine na bidhaa zingine. Lakini tumeshaanza kwa mwaka huu tumeshafanya vikao hivi kwenye mipaka miwili, Kenya na Uganda, Busia, Malaba na mpaka mmoja wa Kenya na Tanzania na Manga. Lengo ni hilo. Tunaita mamlaka zote zinazofanya kazi mpakani, tunaita wadau, vyama vya wakulima, vyama vya wafanyabiashara, tunakaa pamoja, tunaambizana hali ya bidhaa gushi hapa ikoje na tunafanyaje kazi. Mwakani tunaamini tutakwenda kwenye mipaka mingi zaidi, ili sasa hata kule mpakani tusimamie. Maanake pia imeaminika kwamba ukisafirisha kitu kwenye basi ni halali, Mimi naamini kwamba sio vyote. Kwa hivyo wale wanaoushi sometimes wakati mwingine wanapitisha wanasafirisha kwenye magari ya abiria, inahatarisha hata maisha ya wale abiria. Kwa hivyo tumeanza na hilo na tunaamini kwamba hiyo pia italeta tija. Bado kuna maeneo mengine na tunashukuru sana mamlaka walitualika walipokuwa wanazindua vifaa kazi ambavyo walikuwa navyo mwaka huu kwa hisani ya shirika la kilimo na chakula duniani. Lakini sisi ilikuwa ni habari njema kwa sababu pale tunaamini kuna vifaa kazi ambavyo tulikuwa tunavitamani sana. Bado kuna maeneo kama usugu wa visumbufu, bado ni eneo kubwa sana linatusumbua. Unaona sasa uchanga usugu umeletwa na viuatilifu visivyo na ubora, umeletwa na matumizi mabaya ya viuatilifu, umeletwa na visumbufu hivi kubadilika ama kubadilisha sura. Tunashukuru kwamba mamlaka imekuja na vifaa ambavyo sasa vinatusaidia hata kubaini aina kwa familia zao zaidi, huyu mdudu ama hichi kisumbufu ni cha aina gani na kinahitaji viuatilifu vya aina gani. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema resistance management. Swala zima la usugu wa visumbufu ni eneo ambalo tunatamani sasa tuanze kufanya kazi kwa ukaribu sana na mamlaka. Sehemu nyingine ambayo tumeanza, tulienda kwa mkemia, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ndiyo ina ofisi inayosimamia kituo cha habari za sumu au ajali za kutokana na viuatilifu ama sumu, au unaita Poison Information Center. Na Poison Information Center, wale wanatoa taarifa zile, wanapokea taarifa zile, wanawasaidia wale ambao wanakutana na ajali zile. Kama kuna mtu anahitaji msaada wa haraka, anaweza kupiga zile namba na akapewa taarifa zile za jinsi ya kupambana na hiyo sumu ambayo inawezekana imemdhuru. Lakini tumegundua kwamba wakulima wetu wengi bado hawana taarifa zile, wala hawajui jinsi ya kupambana na sumu. Kuna sehemu nilipita nikasikia wakulima wana hadithi nyingi sana. Nikasema, he, mpaka mnaongea hadithi za kifo, lakini ukienda hata kituo cha afya inawezekana hawana taarifa hizo. Yaani wakulima wanatafuta suluhisho wenyewe wenyewe. Kwa hivyo nadhani kwamba ili eneo lingine ambalo tunataka kufanya kazi na mamlaka ni jinsi gani kupokea taarifa, jinsi gani kuelimisha wakulima kuhusu jinsi ya kutoa taarifa, na ni jinsi gani sasa hizi taarifa zinazopokelewa wasaidiwe wao, kwa sababu mimi naamini kwamba bado changamoto hii itakuwepo. Kwa hivyo swala la jinsi ya kufanya kazi kwa karibu kuhusu swala la Poison Information Center na jinsi ya kufanya kazi Poison Information Center, mamlaka na sekta binafsi, sisi tunaona kama ni eneo ambalo linaweza ikawa ni eneo la kufanya kazi zaidi. Kikubwa kingine ambacho pia tunadhani kwamba tunataka sasa tuanze kufanya kazi kwa ukaribu, tumefanya kazi sana kuhusu swala la HHP, lakini masoko yanabadilika. Sasa hivi katika soko ama soko la dunia kuna mjadala mkubwa sana kuhusu viwango vya viuatilifu katika mmea, katika chakula, katika mazao. Na viwango hivi sasa vinatumika hata kwa mfanya maamuzi ya kibiashara. Sasa tunaita TBTs, Technical Barriers to Trade. Sasa isije ikafika sehemu viwango hivi tunaita MRLs, Maximum Residual Levels. Isije ikafika sehemu viwango hivi vikawa TBT. Tunaweza kuwa tuna T, tuna T, tuna T, lakini kumbe kuna mtu anaingiza hila katika hilo. Kama anasema leo mimi nataka kiwango hichi, leo mimi nataka kiwango hichi, wakati wewe ndio unampelekea mazao. Na sasa pamoja na kwamba tunafundisha wakulima jinsi ya kutumia viuatilifu na kusimamia viwango kwa upande wetu, lakini pia kuna haja sasa tuanze kuongea sisi wenyewe kuhusu hivi viwango. Je, tunavisimamia vizuri? Je, vinatuhusu vizuri? Je, vinalenga mazao yapi na vitadhuru mazao yapi? Usije ukapitisha kiwango kwa sababu ya zao moja linalokwenda nje, lakini hivi viuatilifu vinatumika kwenye mazao mengine 10 vinayoliwa ndani, na kiwango hicho kinatofautiana katika mazao haya. Sasa tunaona kwamba duniani imekuwa ni gumzo, na sisi tunaamini kwamba tuanze mapema, tusisubiri kuletewa. Sisi tuanze mapema, sisi na mamlaka tuanze kuongea, tuangalie ni mbinu ipi, na ni mambo ya kisayansi haya, tuwaite na vyama vya wanasayansi pia watukae mezani, tuangalie jinsi gani ya kudhibiti hizi MRLs, kwa sababu naona kuna masoko ambayo yamekuwa yanasimamia sana. Hivyo basi mimi naamini ushirikiano wetu na mamlaka ni mkubwa sana, na sisi tunashukuru na wanachama wetu wanafurahi. Nafikiri sasa hivi tunasema kwa Kiingereza TPHPA is approachable. Yani wanachama wetu wanajisikia nyumbani wakienda kupata huduma katika mamlaka, kutoka kwenye mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Haonekani kama msimamizi ama mamlaka fulani yenye nguvu wa kutisha. Hapana, sisi tunafurahi kwamba hata tukiwa na jambo, hata wanachama wetu wenyewe wanakuja, hata bila kupitia kwetu wanakuja na wanapata msaada. Hivyo tunawashukuruni sana, na tunamshukuru mkurugenzi mkuu, tunashukuru msajili wa viuatilifu, tunashukuru wafanyakazi na wataalamu katika mamlaka, na pia tunashukuru kwa uwekezaji mkubwa ambao mmeweka kwenye teknolojia katika maabara zenu, kwa sababu hiyo pia ni sehemu ambayo tunaamini itatusaidia sana. Kwa kweli mamlaka nadhani ni mamlaka ya serikali ya mfano ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu hatujawahi kuona mamlaka inayofanya uwekezaji kwa kiasi mlichokifanya nyie. Tunaona kuna vifaa mmevileta pale kwenu vyenye gharama lakini vyenye ufanisi mkubwa sana, na sisi tunaamini kwamba tutapoendelea kutumia vifaa, na sisi nadhani sasa hata gharama zetu za kufanya vipimo vingine hatuhitaji kwenda nje, tutakuja kwenu, tutapata msaada na maisha yanakuwa marahisi kidogo. Hivyo hata wigo wa usajili wa makampuni na viuatilifu utaongezeka na usimamizi wa ubora utaongezeka. Nadhani mambo mengi tukipewa nafasi tunaweza kusema mpaka kesho asubuhi, kwa sababu ni mambo mengi sana, lakini kwa hayo sisi tunawashukuruni sana na tunatakieni kazi njema, na tuendelee hivi hivi na ushirikiano ambao upo kati yetu na nyie. Asanteni sana.